Kituo cha television cha TV3 kinachomilikiwa na Joseph Kusaga leo kimezindua kipindi kipya cha Bingwa ambacho kitakuwa kama Big Brother. Kipindi hicho cha Bingwa kitashirikisha jumla ya washiriki 16 watakaoishi pamoja kwa siku 64, ila kutakuwa na mchujo kila wiki.
Tunafuatia na James Luvanda, huyu ni mzalishaji na msimamizi wa Bingwa. Kabla ya yote tena ningependa kuwakaribisha meza kuu waje hapa ili kila mmoja wetu wazidi kutuelezea kwa nini leo tuko hapa siku ya leo na hii Bingwa ni inahusiana na kitu gani. Ningependa kumkaribisha James Luvanda, karibu kwenye stage.
Habari zenu. Kwa niaba ya TV3, kwanza nilikuwa naomba nitoe shukrani za dhati kwa watu wote ambao mmefika hapa, waandishi wa habari, wageni wetu na meza kuu. Mimi naitwa James Luvanda, ni mzalishaji na mtengenezaji mkuu wa Bingwa Show. Sasa nilikuwa nataka nitoe kidogo utambulisho Bingwa ni nini. Bingwa ni show ya reality show ya maisha ya kawaida, maisha yetu halisia ya watu, ambao itaonyeshwa kupitia TV3, ambayo itakusanya watu 16, itawaweka kwenye nyumba moja wakionyesha maisha yao ya uhalisia. Sisi tutakuwa tunakifanya, tunakuwa tunatengeneza kila wiki, wanakuwa wanafanya activities ambazo ndani yao wanaonyesha maisha yao halisia. Lakini nataka nikuelezee vizuri mchakato mzima wa Bingwa umetokea wapi ili mnielewe vizuri. Kwanza, kupitia social media zetu tulianza kuita watu wafanye big audition. Tulipost big audition pale, ndo mchakato wetu wa kwanza ulipoanza, ambapo ulianza June 18 kupitia social media zetu za Star Times na TV3, tukiwa tunajaribu kuwakumbusha watu mbalimbali watagi wajanja wao, watagi wa master wao, watagi watu ambao wana nguvu na ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, huku tukiwaita watuwekee watu ambao wenyewe wanahisi wanatamani kuona maisha yao halisi. Kwa hiyo kupitia mchakato huo wa stage ya kwanza tukapata watu 28 ambao tunao leo, ambao watu hao 28 ni watu ambao wana ushawishi na wana nguvu kwenye social media, ni watu ambao watu wao wameamini kwamba wao ndio wajanja wao, na ni watu ambao watu wao wameamini kwamba hawa ni master wao. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tumewachukua wale watu 28 tunawapeleka kwenye mchakato wa pili ambao leo ndo tunakuja kuutangaza. Mchakato wa pili ni mchakato wa kutafuta watu wetu 16 ambao tutawapeleka kwenye hilo jumba kugombania kuwa bingwa. Watu hao 16 watapatikanaje? Watu 28 ambao wote wamechaguliwa, ambao walitagiwa na watu wao, ambao sisi baada ya kutagiwa tuliwaita tukakaa nao, tumewaweka kwenye app ya Star Times On. Kule ndipo ambapo nyinyi mtapiga kula kumchagua, kutupendekezea watu 16 ambao sisi tutakuwa nao kwa ajili ya show. Lakini watu hao 16 ni watu wa aina gani? Sisi watu hao 16 ni watu wa aina gani? Sisi tulikuwa tunaangalia vigezo. Cha kwanza, anatakiwa awe mtu mwenye nguvu ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Cha pili, tulikuwa tunaangalia watu wenye nature ya fashion. Kama wavulana ni wavulana fulani hivi wanyamwezi, kama wadada ni wadada fulani hivi mapiskali. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuchukua wanyamwezi na piskali kuwaweka kwenye nyumba. Tuliamini kwamba kuna watu ambao wamepambana kusogea, wamepambana kuwa na ushawishi, na watu wana fans wao, wana platform zao ambao wanawaona sana kwenye mitandao ya jamii. Lakini kwa sasa tukaona tulete idea, tulete kipindi ambayo kinaitwa Bingwa, kuwafanya hao watu wenye ushawishi, hao watu ambao wanaonekana, hao watu wenye platform zao wapate nafasi ya kuwaonyesha watu wao kwenye platform kubwa zaidi ambayo ni TV3. Sasa tunaamini kwamba watu wetu 28 ambao tuliwaleta kwenu ni watu ambao watu wao walioona ni wajanja wao, watu wao waliona mastar, waliona ni wanyamwezi na wengine ni piskali, kuwakusanya pamoja wawe watu 28 kutafuta watu 16. Kwa hiyo tunatoa wito kwenu na tunatoa wito kwa watu wote ambao waliendelea kutupendekezea majina 28 watusaidie kupata watu 16 ambao wataingia kwenye jumba letu. Sasa watu ambao wataingia 16 kwenye jumba letu ni watu wa aina gani? Kwanza, Tutahitaji wanawake 9, wadada 9 pamoja na wakaka 7. Hawa wadada 9 na wakaka 7 wataweka jumla ya watu 16 ambao sisi tutawapeleka kwenye nyumba yetu kubwa. Watafanya nini mule wakiwa kwenye hiyo jumba? Hawa ndo watu ambao watakuwa sehemu ya show. Hawa ndo watu ambao wakiwa mule wanaonyesha maisha yao halisi. Tunaamini kwamba wakipigiwa kula kupitia Star Times On ndo watu ambao platform zao zitatamani kuwaona kwenye jumba letu. Hii show ni show ya namna gani? Niliwaambia ni show ambayo ni reality show, ni show ya maisha ya halisia ambayo watu watakuwa wanafanya activity na itakuwa inaonyeshwa kwa siku 6 ndani ya wiki. Itakuwa inaonyeshwa kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi, mpaka Jumamosi. Jumatatu mpaka Ijumaa itakuwa inaonyeshwa saa 3 usiku mpaka saa 4 usiku. Alafu Jumamosi ndo siku kubwa ambayo ni long show, itaonyeshwa kwa masaa 2.5. Pia Jumamosi tulichagua ndo iwe wiki, ndo iwe siku ya elimination, watu wanaopungua mmoja mmoja. Sasa hii show yetu ina phrase tatu, ina matabaka matatu ya show. Tabaka la kwanza tunaliita spark, cheche. Spark na cheche ni tabaka ambalo linaenda kwa wiki 5. Wiki ya kwanza na ya pili hawa watu wote 16 watakao kuwepo kwenye nyumba hawatatoka. Watakuwepo mule kutuonyesha maisha yao halisia, watakuwepo mule kuwaonyesha watu wao ambao wamewaamini kwamba hawa ndo watu ambao watakuwepo, watafanya vitu hivyo kutuonyesha uhalisia wao. Lakini kuelekea wiki ya tatu, elimination ya kwanza inatokea Jumamosi. Elimination inakuwaje? Watu kwenye phrase ya kwanza watu wanne watapendekezwa na panel ya production kwamba hawa ndo watu ambao wanaingia kwenye kutikavu. Kutikavu ni danger zone. Ni kipindi ambacho ni watu ambao watakuwa wanapigiwa kula kuchagua watakaotoka. Phrase 1 watakuwa wanatoka wawili wawili kuanzia wiki ya 3, ya 4 na ya 5 kupungua. Alafu baadaye wanaingia kwenye phrase, waliobaki wanaingia kwenye phrase ya pili ambayo phrase ya pili inaitwa mlipuko, bombshell. Kwenye phrase ya pili tunaamini kwamba sasa ni watu ambao waliokuwepo ni watu ambao wako dramatic enough, ni piskali ambao wana content kali. Kwa hiyo sasa tutawatoa wawili wawili tena. Kwa hiyo paneli yetu pia itafanya hivyo hivyo, ita suggest majina matatu ambao wataingia kwenye kutikavu. Kama nilivyoambiwa, kutikavu ni danger zone. Kwa hiyo watu wanaoingia kwenye hiyo kutikavu watachaguliwa na watapigiwa kula na watu wao kupitia Star Times On, ambapo kila wiki atatoka mtu mmoja mmoja.